Azam hawakuweka fulu mkoko, pengine ndio maana imekuwa ni rahisi kwa Mtibwa Sugar kuweza kushinda.
Na ilikuwa ni mechi ambayo ni nzuri. Azam ni wale wale wanaotumika siku zote. Ilikuwa ni mechi ambayo ni kipimo sahihi kwetu sisi na kwa wao pia.
Ndiyo. Pengine hii mechi imewasaidia kiasi gani nyie wachezaji wa Mtibwa Sugar?
Na imetuongezea kitu, maana hiyo kucheza na timu ambayo ipo Premier alafu isitoshe Azam timu kubwa Tanzania, ina wachezaji wakubwa, kwa hiyo ukicheza nao wanakuongezea kitu katika maandalizi yako yani.
Na mechi ijayo dhidi ya Green Warriors, pengine mnatarajia matokeo ya aina gani, hususan mechi ya mwisho hapo hapo Mlandizi mlishinda, mechi inayofuata tena mnarudi Mlandizi, mmejipanga vipi mbele ya Green Warriors?
Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, maana kila mtu amejiandaa, lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi na mimi nitatoka na ushindi.
Na kwa namna ambavyo unavyoona mwenendo Magata Charles, Mtibwa Sugar mna asilimia ngapi ya kupanda ligi kuu?
Asilimia ni nyingi sana za kurudi ligi kuu, japo sio kiurahisi, maana ligi ni ngumu, ni ligi ambayo sasa hivi anatakiwa upambane sana. Sio kiurahisi sana kumfunga mtu, ila ukijiandaa vizuri unashinda kokote, ila naamini itawezekana Mtibwa Sugar kurudi ligi kuu.